Kituo cha polisi sio cha kupokea shida tu, hata baraka wanapokea. Nani aliyekwambia kituo cha polisi lazima uende na matatizo tu? Wakati mwingine nenda na neema. Yaani waambie polisi hodi, karibu na matatizo gani? Mwambie sina, nimekuja kusolve ya kwenu. Umekuja kutatua ya kwetu. Kama hamjanywa soda nimeleta, kama hamjapiga supu mwagizeni mama mnayemwamini awaletee. Kama nimekuja kutatua ya kwenu. Kila siku mnatatua ya kwetu. Mimi na mimi nimeleta baraka. Hivi mara ya mwisho kwenda kuleta baraka kituoni, unakumbuka? Mwangalie huyo jirani yako, muulize mara ya mwisho kuleta baraka kituoni, unakumbuka? Yaani wewe mpaka wakung'oe meno ndo uende na mapengo yake. Fi, fi. Yaani mpaka upate shida ndo uende fi. Yaani huwezi kwenda na neema. Huwezi kwenda pale na tabasamu na mfuko wako. Huwezi kwenda pale kwamba jamani, mnapofanya patrol nimeleta mafuta. Pikipiki ziko wapi? Nataka nipeleke sheri nikajaze. Maana tunafanya, tunauza, tunafanya vitu vyetu kwa sababu mnyie mupo. Unajua nawaambiaga siku zote, vitu vingi tunavifanya kwa sababu hawa watu wapo. Wakati mwingine huoni mazuri yao, unaona mabaya yao. Tuna polisi, yani polisi. Siku moja nilisema kama hawa jamaa waamue kwamba mwezi huu tunapumzika, wote tukae na wake zetu nyumbani, kuna kitu kitaenda mjini hapa. Utafungua duka, maana itakuwa sanda karawe, mwenye kupata apate. Kuna benki zitafunguliwa, itakuwa sanda karawe. Nani leo wakipita mnasema polisi, lakini ndio wanakufanya unahesabu hela, unalamba mate laki laki. Vipaka wanasema wasingekuwa polisi hapa, wasingekuwa polisi hapa. Yaani wanakesha, wanafanya patrol usiku, wewe unakoroma usiku form 1, form 2. Wenzio wanakesha usiku, wanapigwa jua, wanapigwa giza la kwao, mbu wa kwao, alafu wewe unakuja unawaandika vibaya kwenye mitandao. Mimi mnaniuzi. Ni vile tu sina uwezo wa kufuatilia watu wa namna hiyo. Yaani watu wanakesha kwa ajili yetu. Wewe unakuja tu kuchukia tu kwa sababu ya polisi mmoja tu aliyekosea kidogo, una generalize wote. Yaani trafiki mimi nikiwaona wananiuzi. Hivi mnafikiri siku trafiki waondoke barabarani patapitika kweli? Juzi hapo tu wakati tunarudi kulitokea kafoleni wakati niko na kijana wangu kaka hakaendi, maneno aliyokuwa anaongea sijui trafiki wako wapi. Trafiki wakaja, pangwa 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 ndio kwenda, vinginevyo wote tulibaki vichwa, oya nyuma, oya shoto kidogo, oya. Wengine walibaki wanatukana na matusi. Wakaja polisi hapo, wakapangwa pangwa trafiki, safari zikaendelea. Washukuru hao jamaa, ukiwaona barabarani sio lazima wakuombe hela. Wakati mwingine kama Mungu amekujalia, waambie kunywa maji, sio dhambi. Mbona mimi nikihubiri mnanipa hapa? Mbona mimi nikifanya kazi mnanitia moyo? Na wao wale ni watumishi wa Mungu, ila kwenye eneo lingine. Maana Biblia inasema hata serikali hii imewekwa na nani? Sasa kama imewekwa na Mungu, hao wanaofanya kazi ndani yake wamewekwa na nani? Au ulifikiri mpaka waje madhabahuni tuseme uenende kwa amani ya Bwana, kasimamishe wanaopiga, wanaokimbia tochi, wanaovuka kwenye vivuko kabla watoto hawajavuka wakamate. Piga makofi kwa polisi wetu hata kama ulikuwa hujui. Ndio, haya mambo lazima tuambiane, tuambiane ukweli. Na najua polisi hawana mtu anayewasemea, maana kila mmoja ni kuwatukana, kila mmoja kuwasema vibaya. Angalau basi mimi nimejitolea, niwe mchungaji wa polisi, niwe mchungaji wa wanajeshi ambao wanakesha mipakani, wanakesha huko kwa ajili yetu, wanakesha. Mtu huoni. Nchi hii ingekuwa imenyanyaswa hii, kama wasingekuwa Mabeo na watu wake na watoto wake na vijana wake, nchi hii ingekuwa imeshatekwa. Kuna watu wanaitamani, lakini mkuu wa majeshi amesimama imara na majeshi yake, wanatulinda. Ndio maana tunatembea kifua mbele, hatuna wasiwasi. Unalala asubuhi, unaamka, tunabaki kuangalia taarifa za habari, mabomu yamepigwa. Mabomu. Utafikiri ya nchi zilizopigwa ziko mbinguni. Sasa, hey, wanauana jamani. Hey, jamani. Unaona kabisa sauti kule watu wanapora vitu madukani, wanasema jamani duka la mtu jamani. Wewe la kwako tangu ulipofungua duka lako unajifilisi mwenyewe kwa umalaya wako. Hakuna aliyekuibia.
Umalaya wako ndio unakufilisi. Lakini hakuna aliyeiba, hakuna aliyefanya nini, polisi wanakesha. Alafu nakuja kuwasema vibaya. Kweli mimi kweli hamnitendei haki kabisa. Lazima niwatetee. Mtu mmoja akasema unawatetea kwa sababu hawajawahi kukamata. No, nimewahi kulala ndani. Nimewahi kamatwa kwenye mkutano nikaambiwa nimezidisha dakika 15, nikakamatwa nikawekwa ndani. Na nilipowekwa ndani nikawa nawaambia, wala mko kwenye kazi yenu. Hakuna haja kwa kuwachukia. Kwa kuwa mmechukia, simama. Anasema katika siku ambazo amehubiri vibaya ni leo. Amemaliza na polisi. Hebu piga makofi kwa polisi, piga makofi kabisa. Wanafanya kazi kubwa. Hamwezi kuona umuhimu wao kwa sababu wapo. Subiri waondoke. Umewahi kuwauliza watu waliowahi kutekwa na magari? Wanapiga mpaka namba ya Voda kwa wateja. Ndio maana nawaambiaga siku zote, ukiwa na mali nyingi, ukiwa ni mfanyabiashara mzuri, ukiwa ni mtu mwenye maendeleo, usikose namba za mapolisi. Ipo siku watakufaa watu hawa. Hata kama unawachukia chukia, chukua tu namba zao. Siku moja utaona umuhimu wao. Utakaposikia nje vivi vya moto vinalia, unaanza hey, hey.